Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na mama yake Osam na Osam. Hebu Osam, hebu nikumbushe kwanza ile ambayo unamwambia mimi sitaki nikuone na mama Khadija. Hebu nikumbushe kwanza kidogo. Mwambie sasa Osam kama ulivyokuwa unamwambia.
Osam, sitaki nikuone na mama Khadija, sitaki kuwa na mama Khadija.
Mimi namtaka Mama Khadija. Yaani hapa ninachomtaka ni Mama Khadija. Nisipompata Mama Khadija nafanya maamuzi yoyote.
Osam bwana, watu wanasema wewe unapenda sana mama. Yaani sasa hiyo habari mnasema sijui ni nini, wao wanasema mnapenda sana mama.
Sio kweli. Hiyo tupo kwenye act tu. Sio kama kweli napenda mimama. Sio kweli.
Okay, unaitwa nani? Maana sisi tumekujua kupitia lile jina.
Mimi kwa majina naitwa Abubakar.
Abubakar nani?
Naitwa Abubakar Ismail.
Ndio. Abubakar Ismail. Una umri gani? Maana kule kunasikia mtoto wa miaka 14 na mama Khadija miaka 40.
Mimi umri wangu ni miaka 19.
Okay.
Yeah.
Na pale sasa ilikuwaje kwaje? Hebu tuambie situation ilikuwaje? Yaani mlianzeje mpaka kile kipande tukaja tukiona kimefika pale? Labda mlianzeje azeje na mlikuwa mnafanya nini?
Pale sisi tulikuwa tuko katika act. Kweli tulikuwa tumeshoot vipande vyetu kama kawaida, tunatupia huko YouTube nini. Sasa unajua tena yani ni kupata tu ni ublandi wa hapa na pale. Yani mtu anataka tu kusambaza ni kipande chako kizidi kufanyaje? Yani uzidi kujulikana. Kwa mtu yani anajaribu kufanya labda mbinu ya kukusaidia kiupande wake. Lakini hajui kama mbinu anakusaidia, yeye anaona ipo sawa, lakini kumbe ndo anafanyaje? Anaharibu. Kwa hiyo kweli aloanza kuposti kaposti kama kawaida, kweli kipande kilitembea huko Insta. Kimetembea kimetembea.
Ikawaje sasa?
Sasa kumbe kila mtu atakiona na yeye anakichukua kile kipande anaposti kwenye peji yake. Kila atakiona ile chukua anaposti kwenye peji yake. Dakika mwisho ndo hivyo. Akaja kuona waziri wetu. Tukawa washtakiwa namba 18 bwana. Ndo hivyo, lakini tukaomba msamaha kwa waziri, tumeomba msamaha kweli tumekosea. Yani mambo yashakaa sawa kiujumla.
Umeonaje? Umeona kuna sehemu yote labda serikali wamekuonea au kila kitu kilichofanyika umelizika nacho hata wewe mwenyewe umefurahi?
Mimi kiupande wangu serikali hawajanionea kwa sababu wenyewe walikuwa hawajui ile ni act au ni serious. Kwa hiyo pale siwezi nikalaumu labda wamefanyaje. Na wangenionea yani baada ya kujua ni act, alafu angechukua ningenichukulia maamuzi, yani ndo angekuwa amenionea. Lakini baada ya kujua ni act, wamenipa elimu kama msanii inabidi awe vipi, na pale wameniambia katika ile script yangu nimekosea wapi na wapi. Kwa hiyo nishatambua kama sasa hivi nikitaka kufanya kitu, nafanya kitu hapa na niko sawa, hapa nimekosea.
Fanya kwa misingi.
Kwa misingi, na hata kama itakuja tena nitakosea. Kwa sababu elimu nilikuwa nishafanyaje? Nishapata, nina makosa. Lakini kutenda kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndio kosa. Sasa nina imani sasa hivi sitorudia tena kosa.
Okay, vipi lakini ulivyoona wana lengo lao ni kudidimiza kipaji au kuibua kipaji? Hasa wewe ulivyo, yani ulipokumbana nao, unapoongea na wale viongozi walipokuwa wanasema wanakupa hiyo elimu, unaonaje wana nia kudidimiza kipaji au kukuibua zaidi uwe msanii mkubwa?
Kiupande wao hawataki nirudi nyuma. Kiupande wao wanataka mimi nifanyaje? Nizidi kwenda mbele. Na ndio maana yani wanapambana sasa hivi, yani ni wananipambania kiukweli nifike mbali. Kwa sababu wanataka ni kuniongoza, nikutane na watu mbalimbali, nifanye vitu mbalimbali.
Fundishwa hata kuigiza zaidi, uwe mfundi zaidi kwenye kuigiza.
Niwe fundi zaidi, ipo hivyo. Kwa hiyo yani hawakutaka kunididimiza na chengine, nashukuru Mungu yani ule waziri yani ile kutaka kujua, yani waziri kutaka kujua na kila mtu akaifuatilia. Hii jamani, huyu mtoto anatembea na mtu mzima, kila mtu akaifuatilia. Kwa hiyo nimetrend zaidi, yani waziri alikuwa yani kiwatu mtaani kwetu alikuwa anajua nimepata kesi, ila kumbe ile kesi ilikuwa baadaye ni ya faida. Kwa sababu sasa hivi yani hakuna asonijua kama Osam Kibenteni wa Khadija.
Okay, awesome.
Yaani sasa hivi hakuna asonijua. Kwa hiyo ndo hivyo. Yaani ninachoshukuru Mungu tu chengine ndio hicho, Mungu alitaka kunipa majaribu, na majaribu bahati nzuri unajua katika utafutaji wa riziki kuna kila utafutaji wa riziki kuna majaribu. Na katika safari ya kupambana kuna vikwazo vingi. Yaani huwezi ukapita njiani usijikwae.
Usikutane hata na dondola akakudandia katika njia yako. Kwa ndo hivyo. Safari ya maisha ni safari ndefu. Na nina imani tunafika mbali na tutafanya vitu vingi.
Wewe ni mwigizaji tangu zamani au labda umeshawahi kufanya kazi za sanaa hapo kabla hicho kipande?
Yaani kusema ni kama nishawahi kuigiza sio kweli, ila nisha kuwa na makundi mengi, yani tunafanya mazoezi ya kuigiza, lakini si unajua tena makundi ya mtaani. Kila siku unaenda mazoezini, kila siku unaenda mazoezini, dakika ya mwisho tena mtaenda mtashuti vipande viwili vitatu, CD itatambaa labda labda hapo na ya pale, basi mmeishia hapo.
Okay. Malengo yako labda ni yapi wewe ukiwa kama kijana ndio kwanza miaka 19 tu unaanza kujiingiza huko kwenye upande wa sanaa? Malengo yako yapi, matarajio yako ni yapi na unawaahidi nini watu?
Malengo yangu ni kufika mbali. Malengo yangu ni kufika mbali, na ninachoahidi, nina imani kwa sasa naenda kufanya kitu kikubwa na nitafika mbali.
Unawaambiaje wadau ambao wadau wa sanaa? Kuna upande wa serikali, kuna watu binafsi, kuna hawa waigizaji ambao tayari ni maarufu ambao wanaweza kukutumia hata katika kazi zao, na wewe unawaambiaje? Unawaomba nini?
Mimi ninachoomba tu ni ndio hivyo, kwa sababu sisi wote ni wasanii afu ni safari yetu ndio kwanza tunaanza. Kwa wajaribu, yani wajaribu kufanya kama tunashikana mkono, yani kama ni muongozo. Maana katika maisha ipo hivi, yani ogopa yule anayekupa chakula kila siku. Kwa sababu anayekupa chakula sio kama anakusaidia. Kwa sababu mimi nikishakupa chakula leo, nataka uje tena kesho nikupe, nije kesho kutwa nikupe, mimi sikusaidii. Lakini nitakupa kazi, mimi ndo nitakusaidia. Kwa sababu nikishakupa kazi utapata mshahara, ukishapata mshahara una familia. Na hata kama mimi sina familia, ila naelekea kuwa baba wa familia kesho kutwa hapo. Nyumbani kuna wazazi wananiangalia, kuna wadogo zangu, kuna mablaza zangu, kuna dada nini, familia itakuwa inaniangalia. Kwa hiyo wasanii wenzangu wakubwa wakubwa, kama kuna kitu yani cha kufanya, na imani kipo, sio kama yani tusaidiane.
Usaidiwe.
Yani tusaidiane ni yote, kwa sababu wasanii tupo wengi, afu wengi tupo katika safari ya kutafuta.
Okay.
Kwa hiyo tusaidiane.
Vipi wewe? Wewe mama wewe, hebu tuelezee kidogo kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Osam.
Okay.
Lakini kimuvi naitwa Mama Osam. Mimi naitwa Ashura Hamadi.
Shula Amadi. Tuambie na wewe huko kwenye upande wa sanaa huko, labda tuelezee kidogo safari yako.
Safari yangu mimi ndo kama hivyo. Naomba tu yani kwa tushaomba msamaha kwa yalotokea. Sisi tulikuwa tunaigiza kama vile tulivyoomba msamaha tunaigiza sisi. Kwa hiyo tunachoomba safari yetu. Sisi tuwe watu maarufu na sisi kama kuna wapo watoto mkono, waje na sisi watuunge mkono. Imali na sisi tuwe kama wao. Kwa sababu sisi ndo tunaanza.
Tunaanza, hatuna uwezo wa kifedha, hatuna uwezo hata wa uigizaji, hatuna zile skills kabisa sana, tunazo ndo hizi ndogo ndogo na hizi ambazo tumepewa mwongozo kutoka BASATA. Waambie jamani, wadau waje watushike mkono, ikiwezekana watupe hata mtaji kabisa wa kufanyia hivi.
Waje watusaidie, watuunge mkono. Waje kwanza watuone kazi zetu tunavyofanya, watuunge mkono, watushike mkono, kwa sababu sisi ndo, yani sisi kama tunasema ni chipukizi ndo tunaanza. Sababu mimi kama mimi sijai kushuti sehemu yoyote, ndo kwanza hii mara ya kwanza. Kwa sasa kama wanavyotuona waje watusapoti, watushike mkono, tuwe nao karibu. Tunapofanya hivi wao wenzetu wanaojua bwana fulani ifanya hivi, fanya hivi, yani hivyo ndo kutuongoza na sisi. Lengo letu tuwe kama wao wenzetu walikofikia. Na sisi ndo safari yetu hiyo hiyo, wote tuwe pamoja.
Baadaye tujitengenezee ajira.
Na sisi tuwe na ajira zetu, imadi tuna watoto, tupate riziki, maisha yetu yaende kama hivyo, tuna wazazi, tuwasaidie. Unaona, kwa hiyo ndo na sisi tuko kwenye safari hiyo hiyo. Tuwe na sisi maarufu, tusikike.
Umaarufu wako utaufanyia nini? Sio tu uwe maarufu, uwe maarufu ili iweje?
Si ndo kama hivyo na mimi nikiwa msanii mkubwa, msanii fulani huyu. Ana kipaji fulani na mimi mwigizaji. Unaona, na mimi nasifika.
Okay. Na unapata na riziki.
Napata na riziki na ajira ya kwangu inanisaidia mwenyewe na watoto wangu.
Inakuwa tayari ni ajira.
Kwa hiyo ndio hivyo tunachokiomba.
Tegemea nini? Utaendelea kuua kama vile ulivyokuwa unaua pale kwenye Osam? Haiwezekani Mama Khadija na miaka 40 hakuna mapenzi.
Mimi nitaendelea kuwa hivyo hivyo. Nitaendelea.
Hebu kwanza naomba kwanza kile kipande kimoja cha, yani huyu mwanamke alikuwa anakuja nyumbani anajifanya mchumba mchumba, angalia leo alichokuja kufanya, kumbe anataka kutembea na mtoto.
Yaani huyu mwanamke alikuwa shoga yangu, anakuja nyumbani Osamu mchumba mchumba. Kumbe ananiharibia mwanangu bwana. Mimi sijajua, najua rafiki yangu kaja. Tunapiga story, tunakula, tunacheka. Tunagaiana umbea. Ha, kumbe ana lengo baya na mimi.
Mama Khadija sio mchezo bwana.
Mama Khadija yani sio wa kumchezea kabisa, yani ule jamani, mtu mzima na mtoto wa miaka 14 kweli jamani?
Mama wa miaka 40 huko. Na mtoto.
Yule dada sio poa, yani namuogopa. Hai, sio poa Mama Khadija, achana naye Mama Khadija.
Mna uhusiano gani wewe na Osam? Yani kikawaida kawaida ni watu labda ni ndugu au ni watu wa jirani, majirani tu au ni mtu wa mtaani?
Majirani tu kashazoea kuniita dada na mimi namuita mdogo wangu basi. Osamu.
Samu mwanao.
Lakini sasa hivi kwenye movie yetu Osamu mwanangu, mimi ndo mama yake. Mimi ndo naitwa mama Osamu.
Mtoto kiburi huyu.
Mtoto jeuri sana, yani hata sielewi mtoto. Ni jeuri. Yaani hata simuelewi mwanangu. Ila atanyooka tu.
Lakini kuna changamoto upande wa kulea watoto wa kiume kama baba zao hawatilii mkazo.
Sana, ipo sana, changamoto zipo nyingi sana. Baba anajifanya uko bize, kila kitu anakuachia mama. Hebu nifikirie, fikiria. Akati kazi ya kumlea mtoto inabidi wote wawili mshirikiane.
Kulea mtoto sio kutoa hela tu.
Sio kutoa hela mpaka kulea, kumfundisha fanya hivi mwanangu. Ujue kama mtoto wa kiume inabidi baba ukae ufike stage ukae na mwanangu, umuite mwanangu we. Hivi maisha yako hivi yako hivi yako hivi. Sasa utakuta baba anamwachia kila kitu mama. Sasa wewe mama kila kitu uangalie watoto, ujue kupika, uongee na watoto. Lakini huku kazi za nyumbani akikusaidia, ukijisaidia mwenyewe, yeye akirudi anakusaidia kazi zingine kama hivyo kuongea na watoto. Lakini baba yeye uko busy, anajifanya yeye kila siku uko busy.
Sawa. Osam, mama vipi? Mama mwenyewe kabisa. Wazazi wanasemaje baada ya kuona kile kipande kwanza? Kwanza ilikuwaje kwaje na kilipokelewaje kile?
Kile kipande kilimshtua mama sana. Kilimshtua na aliongea. Unaona? Sasa subiri muende Segerea, mimi kila Jumapili nitakuja kukuangalia. Nikamwambia mama hamna, hatuwezi kwenda Segerea. Jipe tu mo. Sasa unajua maneno ya mtaani. Kwa akitoka nje kila mtu anamwambia ile, bwana unaona hadi waziri kamposti anatafuta nini nini. Basi bi mkubwa akirudi ndani ndo yani unywe maji umezi mate. Watu unaona hadi waziri kakuposti. Sijui ni nani, ni bado hujasema. Bado hujasema ni wewe Segerea sio Segerea inawahusu. Yaani inawahusu kabisa, ni muda wote vaa suruali.
Lakini baada ya wenye mamlaka, viongozi wale wa BASATA kuwaruhusu kwamba sasa hivi mnaruhusiwa na hata sisi tutawashika mkono kuhakikisha mnafika sehemu, kuhakikisha sanaa yenu inakuwa, lakini bila kuvunja sheria za nchi. Wazazi labda wameisikia hii, wameichukulia,
Walivyoichukulia wao yani ndio hivyo tu, yani wamekuwa ni watu tu wa kusema ni ndio hivyo, yani kama kweli umeamua kujikita kwenye sanaa inabidi basi kuna vitu vingine yani upunguze. Kama vikundi vikundi vya ovyo ovyo, maana sasa hivi yani sio unajua utaweza kujiona wewe tu umeshaishia kula, lakini kuna mtu mwingine sengine kapita alishakuona kwenye TV akasema hii yule dogo mimi nimemuona. Wao hujijui, ukapigwa picha mwenyewe hujijui, upo katika makundi ya ajabu, labda ndio upo kijiweni, labda unavuta bange, ukapigwa picha kaenda huko akaenda kuonyesha huyu mtoto usi ndio yule tulomuona kwenye video. Hapa si upo maskani. Hata mtu mwingine kama ana jambo lake zuri anashindwa kufanyaje kujenga ukaribu na wewe. Kwa sababu watu yani kila mtu yani kazi ya sanaa ni kila mtu atatamani umfanyie kazi yake. Kuna mwingine labda ataweza akawa ana duka lake akatamani umfanyie tangazo la dukani kwake, labda ana bidhaa zake umtangazie nini. Riski ni kokote. Kwa labda mtu kashajua sasa, yule dogo fulani nilimuona natamani nifanye naye kazi. Yule dogo wenyewe kafanya kazi lakini muuni tu. Yupo kule mtaani kijiweni unamkuta sana anavuta bangi. Kashakuharibia nini? CV. Kwa hiyo inabidi vitu vingine upunguze hivyo. Yani wameniambia vitu vingi tu.
lakini wanafurahi kwamba mtoto wao kuwa mwanasanaa.
Wamefurahi, yani baraka zipo kwa baba na mama.
Kwa asili wewe Osam ni kiburi kiburi, kwa sababu huku unakoigiza na huyu mama anaonekana wewe mnabishana tu na mama kila muda.
Yani Si kiburi, ila yani siwajua ni uwaga, yani ndio hivyo, ni sio mazingira yetu ya Uswahilini, huwezi tena ukati vyote. Vyo nte moja ndio ile bi mkubwa akikuzingua bwana bi mkubwa hivyo.
Okay. Labda tunapoelekea mwishoni, Mama Osam, mna jambo gani lingine la kuongea kuhusiana hasa na sanaa yenu na mashabiki ambao tayari walikuwa wamewapokea?
Yaani mashabiki wao wakae mkao wa kula. Sisi kama hivi tumerudi kivingine zaidi. Unajua kivingine ndugu mtangazaji? Tuko kivingine zaidi, kwa wao wangojee ushindi tu. Yaani sasa hivi tunajipanga na tunapambana kadri ya uwezo wetu. Kwa hiyo kama kuna mtu atakuja kutusapoti, tunamkaribisha kiroho safi aje kutusapoti, bali na sisi tuendelee. Na mashabiki watarajie mambo mazuri.
Okay, jamani, hawa ni waigizaji wachanga ndio wanachipukia. Najua unaweza ukawa unaangalia kupitia Simulizi Zone ukafikiri labda ni wasanii wa Simulizi Zone. Hapana, muda wote utakapowahitaji wapo, wanakuja wanafanyia kazi yako, na huko kazi zetu zinaendelea, wapo huru kabisa. Kama tumia channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.